Ebra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuwa amewachana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya Valentine Zuchu aliweza kumpatia Diamond zawadi ya saa. Sasa ile saa Mange Kimambi anadai ni saa feki. Ni saa feki. Diamond Platnumz hawezi kuwa na Patek original na eti Zuchu akawa na uwezo wa kuinunua. Unaona bwana, so anasema saa hiyo ni feki na akasema yupo tayari abeti aweke pesa zake za akaunti ili kama ni kweli hiyo saa ni original basi anazitoa zote anawapa akina Diamond, lakini anasema ana uhakika hiyo saa ni fake.
Kwa anavyojua matusi ya huyu dada. Hii saa anajua saa zangu nazovaa kama hii dhahabu tupu, dhahabu, dhahabu, meno dhahabu, ewe dhahabu, dhahabu. Unavyomjua huyu dada, kama sio godi nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua. Ma hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili?
Ah, Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek, unaona hii?
Ikata.
Hii kitu inaitwa Patek. Philippe, Patek Philippe.
Utamachina vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inazaa kwanza dola 70,000 kwenda mbele. Yaani hizi sasa za milioni 200, 300, mia kitu.
So cute. Very cute.
Ikata.
Nzuri sana.
Sasa nini?
Saa bei nyingi bebe katu jinga jinga zina ndio kusonala kwa kate.
Sijui hata naenda kwenye hoteli wapi.
Niliwaambia sijafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna cha Shua Kendwa, kuna cha Shua.
Nikaweka kwenye zawadi moja. Yeah.
Niliwaambia. Waambia. Kwa hiyo unafanya hivi naye ndio yeye.
Ah, mpenzi wako.
Ah, aloandaa hivi naye ndio viandaa hivi. Anafanya hivi nani? This means a lot to me because it came as a surprise and I didn't even expect. I love you.
Huyu akaja akasema propaganda zako za kumshusha na kumdhalilisha Zuchu zimefeli Mange. Yakasema pia kwamba unayempenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine. Mimi siwezi kuhonga mwanaume. Mimi sina hela, ila ningekuwa nazo boyfriend wangu angekuwa anachapwa na zawadi alfajiri, adhuhuri, arasili, magharibi na insha. Anasema yani mpaka aseme mama basi. Kwa hiyo Mange Kimambi, kila mtu na moyo wake, wengine nyie ni wachoyo tu. By the way, Mange Kimambi anasema ndoa zimekuwa ngumu, Zuchu anahonga mpaka ili mradi tu aweze kuolewa na Diamond. Ndio maana hapo watu wanasema kuhonga sio kosa. Kwa sababu kwamba kamuhonga simu, afadhali naye Diamond Platnumz kahonga kwa Rita. Hii inaitwa mix bias. Yakasema pia kwamba sijapenda alivyoikunja Rosari faster. Anasema si aiache tu, maana nguvu ya Rosari kashaijua, awe huru tu. Mange Kimambi hana story zaidi ya Zuchu, ndio maana anaingiza pesa nyingi sana hapo. Mmoja akaja akasema kwamba story za Zuu zinamuingizia pesa nyingi. Anasema hizo zawadi ni za 2023 lakini kazileta leo. Jamani, mimi sijui kama naweza pata nguvu ya kumnunulia mwanaume simu hata kiswaswadu. Mmoja akasema pia kwamba Mungu toa Mange toa umbea ila kunywa soda kushusha pressure ya chuki kwa Zuchu. Zawadi unampa anajifanyisha kwamba zawadi unampa unajifanyisha vyote na hauolewi. Woi. Huyu akaja akasema kwamba kama angepewa zaidi ya hiyo kwa nini asinunue? Unatoa unapopewa. Yakasema pia kwamba Mondi si anampa Zuchu macheni ya Diamond na ya Almasi au hamuonagi? Hivi inakuwaje jamani, unanunua saa hata 100,000 wakati simu unayotumia ina saa?
Akasema pia kwamba halafu ndo asiolewe na aondoke maskini, upuuzi mtupu. Anasema Mungu alikosea aliposema kwamba Mungu alikosea aliposema we will be mastered by our husbands. Hapa na maana gani hapa jamani? Kwani ndoa ni lazima ndugu zangu, au imeandikwa bila ndoa hatuingii peponi? Au vingine basi sometimes tuage tuna move on. Kwani Zuchu hatongozwagi na watu wengine jamani? Si atoke hapo. Mange Kimambi, hebu mpumzishe mdada wa watu bwana. Anasema kwamba kila siku unamzungumzia, hebu kuwa na respect naye. Ukiwa na hela sio za mawazo kumpa kwamba ukiwa na hela sio za mawazo kumpa mume wako hata kwamba kumpa mume wako ama mpenzi wako zawadi ama boyfriend wako zawadi, it's not a big deal. Anasema shida kajambanani na wanawake wasiojua kutafuta pesa. Akanunua saa ya dola 1,000, ya dola 15,000 ampe mpenzi wake, hajawahi hata shika kiasi hicho cha pesa. Kweli anaweza?
Kwa anavyojua matusi ya huyu dada. Hii saa anajua saa zangu nazovaa, kama hii dhahabu tupu, dhahabu, dhahabu, meno dhahabu, ewe dhahabu, dhahabu. Unavyomjua huyu dada, kama sio godi nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua. Ma
Fungua tuone yaliyomo
hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili?
Ah, Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek, unaona hii?
Nikata.
Hii kitu inaitwa Patek. Philippe, Patek Philippe.
Utamati na vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inaanza kwanza dola 70,000 kwenda mbele. Yaani hizi saa za milioni 200, 300, mia kitu.
So cute. Very cute.
Nikata.
Nzuri sana.
Sasa lini?
Saa bei nyingi bebe ikatu jinga jinga zina ndio kusonala kwa kata.
Sijui hata naenda kwenye hoteli yako.
Niliwaambia sijafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna chashi wa Kendwa. Kuna cha shule.
Nikaweka kwenye zawadi moja. Yeah.
Niliwaambia. Waambia. Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe.
Ah, mpenzi wako.
Ah, aloandaa hivi naye ndio
Ah,
anafanya hivi nani?